Basi ni Jumapili nzuri, tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Na kiukweli ninapoangalia najisikia furaha kabisa. Wengine wenu hapa nyuso zenu zinapendeza jinsi ambavyo mmeamka, mnaonekana mlianza na maombi. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako, uliomba ulipoamka kweli wewe? Kuna wale wengine wanamkaga kijeshi tu, hao hao wanaondoka. Mwambie mwenzako, ukiamka anza na maombi. Haleluya. Sema amen, amen. Asubuhi ya leo kuna siri ambayo nataka niongee kidogo, ambayo ni ngumu kuielezea kwa watu wengi, lakini kumbuka kwamba tunaishi katika nyakati zilizotabiriwa zinazoitwa nyakati za siku za mwisho. Nyakati hizi huwa mara nyingi zina matukio makubwa makubwa yanayoonekana yanatokea ulimwenguni, lakini watu wanakuwa hawako serious kujiuliza kwa nini yanatokea. Ila kibibilia matukio yanayotokea katika nyakati hizi huwa mara nyingi yana maana. Mara nyingi hayo matukio yana maana kubwa maishani mwetu. Hizi ni nyakati ambazo Biblia inaziita ni nyakati za hatari. Ile hatari inayotamkwa ni hatari ya kuondoka katika uwepo wa Mungu. Ni hatari inayoweza kukuondoa kabisa katika neema ya Kristo. Hiyo ndio hatari iliyo kubwa kuliko hatari ya vita vya nyuklia. Sasa ukiwa katika nyakati hizi, usilaze masikio kutokutaka kusikia. Jitahidi kupata habari, jifunze maandiko katika nyakati hizi. Maana inazungumza nyakati hizi, ukiangalia yale makanisa saba, wengi katika nyakati hizi upendo wao uliompenda Mungu mwanzo umekufa. Karibia makanisa yote yalikuwa yana kasoro ya ule upendo waliompenda Mungu walipoamini. Walivyozidi kuendelea, ule upendo ulipungua. Wakaanza kushirikiana na wale waliokuwa sio waumini, na wakawanyonya nguvu zao za kiroho, na wakajikuta wameiacha imani, na wakajikuta hata kumkiri Yesu mbele za watu hawawezi. Na jambo hilo limekuwa kama onyo na ukumbusho kwenye vitabu vya Ufunuo. Kumbuka ni wapi ulipoangukia ukatubu. Ni wapi ulipoacha upendo wako wa kwanza. Maana anasema ni heri uwe moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Kuwa vuguvugu maana yake kuwa Mkristo usiokuwa na ushuhuda, usiokuwa na testimony nzuri juu ya imani ulionayo. Sasa hizi ni siku zinazoitwa nyakati mbaya. Hizi siku zinaitwa nyakati mbaya maana kuna aina ya roho zitakazoingia duniani kwa nguvu kubwa sana, nazo zitaingia kutawala dunia ili kuhakikisha Mungu hatapata nafasi kuabudiwa ndani ya watu. Hizo roho zimeshaanza kuinuka kwa kasi. Ziko aina nyingi ya hizo roho, na hizo roho kwa lugha nyingine zinatawala maeneo mengi ya kimaisha ya mwanadamu. Sasa hizo roho zipo sahihi kwenye kazi. Unaweza usipagawe kama pepo atakayekuangusha angusha chini, lakini anaweza akaichukua nafasi ya ufahamu wako akakunyang'anya kumsikiliza Mungu wala Roho Mtakatifu usimsikie. Na matokeo yake hamu ya kuisoma Biblia hautakuwa nayo. Hamu ya kupiga magoti na kuomba hautakuwa nayo. Jinsi ya kumwambia mtu na kumshuhudia kwamba wewe ni Mkristo na Yesu ni Mwokozi, hautapata hiyo nguvu ya kuongea. Na kwa kidogo kidogo utampeleka paka mtu mwingine ashirikiane na wewe kutoka kanisani, waondoke na wasimwabudu Mungu. Utawavuta wengine wapotee pamoja na wewe.
Na ni hivyo tu, inakuwa taratibu taratibu, mwishowe wewe ndio unakuwa mtu wa nje unayetukana na kusema hamna kuokoka, hamna, nimeokoka miaka mingi sijaona faida. Utajikuta wewe ndio mpinzani, na hiyo hali ikikukuta hautakuwa na uwezo wa kurudi tena. Hautapata tena uwezo wa kujitambua nimepotea, bali utajiona uko sawa. Sasa hizi nyakati ambazo wengi hata mimi nawaona katika nyakati hizi kama vile wamesharudi nyuma kwa viwango vikubwa na hawajielewi. Ukiwakuta manyumbani utakuta kwanza ndio wanaopinga hata zile ibada za nyumbani, watu wasiombe pamoja au wasome neno pamoja. Na huku anajiita mimi ni Mkristo, na nyumbani kwake iko Biblia anayo mezani, lakini siku gani alifungua hajui, siku gani alipiga magoti akaomba hajui, lini aliomba na mke wake na watoto hajui. Sasa ni hivyo hali inaenda, hatimaye kupotea kumeingia. Siku moja Yesu alienda mahali akaukuta mti usiokuwa na matunda, akiwa na wanafunzi wake 12. Naye alipotaka kuchukua kupata matunda kwenye ule mti akakosa, akauambia ule mti, kuanzia leo hapata kuwepo na atakayekula matunda katika mti wako. Na ule mti ukasikia ukakauka kuanzia juu mpaka kwenye shina. Baadaye wanafunzi wakaja wakauona ule mti ulivyokauka, wakaambia, Mwalimu, ule mti ule ulaani, tazama umekauka kuanzia juu mpaka kwenye mizizi. Yesu akawaambia, si kwa mtini tu, lakini mtakapouambia mlima wowote ng'oka ukatupwe baharini, ule mlima utasikia na kuondoka. Nilichunguza ili neno mlima nikakuta sio mlima Meru, sio mlima Kilimanjaro. Mlima ni roho. Ni roho inayokuja mbele ya watu kwa kuwazuia wasifike kwenye lengo la Mungu lililoko mbele yao. Mlima ni kile, niseme ni ile kingdom, nguvu ya wale malaika waliotupwa mbinguni wakakosa mahali pa kufanyia kazi, watawale wakaja ndani ya mwanadamu, waende kusimama wazuie mwanadamu asimfikie Mungu alichomwekea mbele yake. Sasa baadhi yenu hapa, milima yenu sio moja, miwili au mitatu, mna milima kibao. Sasa ili uivuke hiyo milima huwezi. Na kwa nini huwezi? Ni kwa sababu hauna matunda. Yesu alionyesha kutokana na kukosa matunda ule mti ulikauka. Ukikosa matunda, kila kilichoko mbele yako hakitaweza kufanyika kwa urahisi. Na tunda kuu ambalo lipo ndani ya kila anayeamini ni tunda la Roho Mtakatifu. Sema amen, amen. Sema amen. Kwa nini? Ni kwa sababu hizi falme za giza ziko zimekuzunguka upande zote. Zimekufunguka kwa sababu hushirikiani na wengine waliookoka kwenye maombi, huna fellowship na wenzako wanaokwenda kwenye mambo ya imani, kwenye kuabudu na kusifu, wewe unajitenga na wao. Huna ushawishi moyoni, husikii hamu ya kumwabudu Mungu, husikii kabisa kushawishika hata kumwambia mtu habari za Yesu. Unasikia aibu unapomwambia Yesu mtu habari za Yesu, unasikia aibu kabisa. Sasa hizi falme zinafanya kazi kwa njia nyingi, zina maeneo mbalimbali, zinafanya kazi kwenye maeneo ya pesa, zinaenda kushikilia milango ya fedha ndani ya maisha ya watu, ili kutafuta pesa usizipate kwa urahisi, hata ukizipata zisikusaidie kabisa. Zina huo uwezo kabisa kwenda kung'ang'ania eneo lako la uchumi. Na ninayo maandiko. Wana uwezo kabisa wa kuingia kwenye eneo lako la chakula, la maisha, ili nile, ili nivae, ili nilale. Hayo maeneo yanaweza kawa kwako usifikirie kwamba shetani anaweza kayamiliki. Lakini kimaandiko, ninayo maandiko ambao Ufalme ule wa giza utapita kwenye hayo maeneo katika siku za mwisho, na utawaletea watu ugumu wa maisha, ugumu wa maendeleo, kutokufanikiwa, kutokuwa na amani, kutokuishi vizuri duniani. Hizo roho zipo na zinampelekea kila mtu anayeingiliwa na hizo roho kufikia kuongea maneno ya kutukana au kukashifu imani, kuingia katika kufungua mdomo na kusema mambo ambayo ni makufuru. Na hizo ni roho zile zinazotokana na yule mnyama. Na yule mnyama atawapa watu nguvu za kusema, na maneno watakayeyasema yatakuwa yakimkufuru Mungu kila wakati. Jiepushe na mazingira ya siku za mwisho kwa njia rahisi sana, ambapo Yesu alisema kwa namna moja au nyingine, siku za mwisho ili muweze kushinda, fanyeni kila uwezavyo kuomba na kukesha, kuomba na kukesha, au kufunga na kuomba. Kufunga na kurahisishia wewe kupata nguvu za rohoni. Sema amen, amen. Kuomba kunakupa wewe neema ya kusikilizishwa maombi yako na Mungu, na mahali ulipokosa au ulipopungukiwa, malaika wa Bwana akashuke na kuleta majibu kwako, kama wakati wa Daniel. Sasa ukikosa lugha ya kuomba, ukakosa maneno ya kuomba, na wewe uko dhaifu, maana yake yule mnyama ameshatengeneza ufalme ndani yako. Inakutaka ujitoe kama sadaka. Fungua pamoja na mimi Warumi 12. Inakulazimu ujitoe kama sadaka kwenye maisha yako. Kitu kitakachokuokoa ni wewe kukubali kupoteza yote kwa ajili ya Kristo. Ni wewe kukubali kuubeba msalaba. Ni wewe kukubali watu wote wakuchukie kwa ajili ya Kristo. Ni wewe kukubali. Ikifika hapo, basi nguvu za Mungu zitaonekana kwetu na kitendo cha wewe kushinda kitaonekana. Zaburi 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Mstari wa kwanza, itoeni miili yenu. Kutoa mwili si kwenda kujichoma moto, ni kukutana na vikwazo, ni kukutana na milima, ni kukutana na mabonde yanayokukatisha tamaa, yanayokuzuia usiendelee mbele kwenye imani, na mwili ukakwambia sina nguvu, siwezi kuinuka kuomba, siwezi kuinuka kwenda kanisani, siwezi kuinuka kumtumikia Mungu, siwezi kumshuhudia mwanadamu. Mwili unakosa ile power, unakosa ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ikikutokea mahali hapo ndipo unapotakiwa uchukue hatua ya nguvu ya lazima, ya lazima. Yaani hapo unatakiwa ujilazimishe kujitimua wewe mwenyewe kutoka katika hiyo udhaifu, kujilazimisha kwa nguvu. Ikiwa ni kwa kuumia, unaumia, lakini unaamua kufanya. Ikifika hilo eneo, Mungu anawachilia msaada, Mungu anaachilia upenyo. Lakini ukifika mahali kuomba kwako ni ngumu, kusoma kwako ni Biblia ni ngumu, kusikiliza waimbaji na wahubiri kwako ni ngumu, Kupata fellowship na ibada za wengine wanaoamini ni ngumu, na ukaamua kuachilia hiyo hali, roho ya makufuru itaingia ndani yako. Roho ya utawala wa giza juu ya uchumi itaingia maishani mwako. Roho za mahangaiko na masumbufu ya dunia hii zitaingia ndani yako. Roho ya kuchukiwa itaingia ndani yako. Na ikishafika hapo, matunda hayataonekana ambayo Kristo atataka kuyavuna kutoka kwako. Sasa Mungu akusaidie, itoe hiyo hali ya kukuzuia, itoe kuwa sadaka. Sema amen, amen. Mfano, ukiamua kuwa na wakati wako wa kumwomba Mungu, ukiwa na maamuzi, nataka niweze kumwomba Mungu kila ifikapo saa 5, saa 7 za usiku niamke niombe, na ukamwambia Mungu niamshe, Mungu atakuamsha. Tunaelewana watu wa Mungu? Ukimwambia saa 8 usiku nataka niamke niombe mpaka 11, atakuamsha na usingizi utakataa kuja. Ila usipoonyesha nia, utajikuta huna muda na Mungu na huna uwezo wa kufanya lolote katika neema hii. Sasa Mungu akusaidie. Nitayasema maeneo makubwa yenye ufalme wa giza yanayotawala ndani ya watu. Fungua kitabu cha Ufunuo. Nataka ushinde. Sema amen, amen. Hebu sema lazima nitoe mwili huu kuwa dhabihu kwa ajili ya Mungu, kuwa sadaka. Amen. Huu mwili Biblia inasema ni mdhaifu, lakini roho iko radhi. Kama roho inatamani, basi toa huo mwili uwe dhabihu, utajikuta unapata nguvu za Mungu. Sema amen, amen. Sema amen. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Mstari wa kwanza anasema hivi, Ufunuo 13. Kisha nikaona mnyama kutoka katika bahari. Hii ni roho, the spirit of devil kabisa. Lakini inapoitwa mnyama sio kama pepo, anakuja kama roho ya utawala ya wale malaika walioangushwa pamoja na Lusiferi, wanaoitwa falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Wakuu au wale katika falme au katika mamlaka. Wakitokea katika maisha yako, wanakuja na aina 10 nyingine, aina nyingine 10 za kipepo zinazoenda kufanya kazi pamoja nao. Na wanapokuja, wanakuja na mafundisho na elimu ambazo wanadamu watalazimishwa kujifunza. Watakuja na elimu, anasema hapa, pembe 10 na vichwa 7. Juu ya pembe hizo kuna vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Hawa ni aina za roho zinakuja na mafundisho. Moja ya mafundisho yanakuja nayo ni mafundisho ya kidini, mafundisho ya maisha, jinsi ya kuyaishi maisha, jinsi ya kupata pesa, maisha jinsi ya kuishi pasipo Mungu, maisha ya kuishi kwa kutegemea kitu kisichokuwa na uhai kikusaidie pasipo Mungu. Na hii ni hali ambayo imeshawafuata wazungu, wamefika mahali hawamuhitaji Mungu, wamefuata elimu za maisha ya dunia hii, wameweza kupeleka maisha kwenye viwango vya juu kiasi kwamba hawahitaji maombi ili waishi, hawahitaji kumtaka Mungu ili wabarikiwe, hawamuhitaji Mungu ili waweze kuwa na amani. Sasa hizi roho zimeshakuja juu ya dunia. Huyu mnyama ameshakuja na ameshatoka kwenye bahari, maana yake ametoka katika eneo lenye watu wengi wanachokitaka, watu wengi wanachokitamani. Wengi huko Ulaya sahihi, Sasa hii hakuna watu wanaingia kwenye makanisa. Makanisa yaliyokuwa makubwa sasa hizi hayana watu. Mengine yamefanyika kuwa night club. Watu hawana hofu ya Mungu. Wameshaleta mafundisho mengine, wanayalazimisha juu ya dunia. Wanalazimisha nchi zote zipate kukubaliana na mafundisho hayo. Na hayo mafundisho yanakuwa kama msipoyakubali tutakwenda kuwawekea vikwazo. Wanayaleta kama haki za binadamu. Sahihi katika nchi za Ulaya nimemwona mwanamume analia, baba anadai mtoto wake. Mtoto, serikali imekataa kukubali mtoto ni wa kiume au wa kike, na akisema we mwanangu ni wa kiume, baba anafungwa na ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo unalazimishiwa mtoto wako sio wa kiume, usiseme ni wa kiume. Ukisema wa kiume unashtakiwa ndani ya Marekani. Kwa hiyo kingdom inayoingia kwenye ulimwengu kutawala ni ufalme wa makufuru. Makufuru sio tu kusema, lakini kuinuka kinyume na haki za kimungu zilizoachiliwa kwa binadamu zipate kutenda kazi katika kujua kuna Mungu na kuna zaidi ya Mungu wa kuabudiwa. Sasa zile hali zinakuwa kinyume sahihi ndani ya wanadamu, hawamtaki Mungu tena. Anasema, nikaona mnyama kutoka katika bahari. Huyo mnyama ana pembe 10. Ni falme zake hizo za kufika kila upande katika mtu yoyote aliyoko duniani. Na huyo mnyama mwenye pembe 10 ana vichwa 7. Na huyo mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7, juu ya kila pembe zake ana kilemba, vilemba 10. Na juu ya kila kichwa ambacho kina kilemba kuna majina ya makufuru. Hawa watu ambao watafika sasa watalazimishia serikali za dunia zifuate mifumo yao. Fuata wanachokisema. Serikali za dunia hazitakuwa na nguvu ya kushindana na wao. Nchi yoyote duniani haitaweza kupingana na wao, kwa sababu hawa sasa ndio wanaotawala kila mahali. Na watu hawa wapo katika maeneo sahihi humu ulimwenguni, wanafanya kazi saizi kila mahali duniani. Na mimi naomba Mungu katika maisha yako na maisha yangu, viumbe hivi vilivyoinuka, ikiwa vinataka kutumia nchi, serikali, taasisi yoyote ili kukusaidia wewe kuishi, lakini ikakuondoa katika imani, hiyo taasisi, hiyo serikali, huyo mtu, hiyo fedha, huo msaada wake, ili uweze kumkufuru Mungu, usije ukakufikia. Sema amen, amen. Hawa wapo sahihi duniani. Mtu asikudanganye, wapo karibu na kila nyumba ya mwanadamu. Mnyama huyu anasema hivi, niliyemwona alikuwa na mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama ya miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti cha enzi. Hivi sasa hivi nilikuwa namwangalia mtu mmoja anaitwa Elon Musk. Amemtengeneza mwanamke robot ambaye anafanana na binadamu, na ameshatengeneza katika viwango, ameshaingia kwenye mifumo anayetakiwa mwaka 2027 aenee dunia nzima. Wakiwa wanaume wanasumbuliwa na wake zao, wataenda dukani kununua huyu robot kama mke wake. Atakupikia, atakufulia nguo, atasafisha nyumba, atafanya kile unachokitaka, na hata kuishi naye kama mme na kama mke. Tayari wameshafikia hapo. Na zaidi ya hiyo, wanaume wengi wameshaweka oda, wengi. Tafadhali, itakapoanza kuuzwa, mimi wa kwanza nataka.
Sio hivyo tu, serikali za dunia zimetaka hao hao maroboti wanaotengenezwa kama binadamu. Ukimwona anafanana na wewe, huwezi mtofautisha, utafikiri kweli binadamu. Ataendesha baskeli, ataenda mpaka dukani, atarudi nyumbani, anaweza akakuendesha na gari akakupeleka mahali. Saa hii wameshaanza kuomba kwenye nchi nyingi za dunia, tutengenezee wanajeshi wapiganaji wa vita. Hiyo oda imeshakuwa kubwa kila nchi, na kila sanamu moja ya huyo mnyama, huyo robot, ina thamani ambayo hata Masai wa Kisongo atamnunua. Kwa hiyo sio gharama tena kubwa, itauzwa kama gharama ya simu mkononi wote mlionayo hapa. Sasa serikali nyingi za dunia zimeshasema tunataka hao roboti, hao wanyama wa aina hiyo waliotengenezwa, tuuziwe wawe wanajeshi kwetu. Sasa wakienda kuwa wanajeshi, nimeona hiyo, wakifikia kuwa wanajeshi, maana yake wanatengenezwa kuwa adui wa binadamu. Kwa hiyo watakuwa na uwezo mara elfu, uwezo wa nguvu mara elfu. Wana uwezo wa kujua uko wapi, umejificha, na wanaweza wakakutafuta na uwezo ukawakimbia. Wana spidi ya kukimbia kwa kasi kubwa kuliko binadamu. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kushindana na wao. Sasa vyombo vya teknolojia vimeshaanza kuwaunda hao watu 2027 waingie kazini. Na nimeangalia jinsi ambavyo watakavyotenda kazi. Ikiwa wataachiliwa kwenye nchi kama Afrika, hakuna atakayepona. Robot mmoja anaweza kapita mji huu wa Kisongo asubuhi tu moja, pasibaki binadamu hata mmoja. Robot mmoja peke yake. Na mtengenezaji anasema hivi, maana nimemsikiliza, hawana uwezo wa kuwaharibu tena hao. Kila walipowatengeneza ili baadaye wasirudi tena kuharibu binadamu, wanajiumba upya. Wale roboti ukiwapiga risasi wafe, wanajitengeneza tena wenyewe, wanainuka. Na Biblia inasema huyu mnyama atakwenda kusimamisha sanamu itakayoongea. Tayari tuko kwenye wakati. Kama haujakaa vizuri, utajikuta hii dunia una ile namba ya yule mnyama au jina lake katika upaji wa uso wako au katika mkono wako. Ili uweze kula na kuishi, itakulazimu uisujudie sanamu hiyo inayotengenezwa na hao wanadamu. Hiyo hali, ndugu zangu, wamesema 2027 watakuwa wanauzwa everywhere freely kwenye maduka. Tunaenda wapi? Na wewe unazembea mambo ya Mungu, umeyaona ya kawaida, unacheka cheka na kufurahishwa na mambo ambayo hayana Mungu ndani yako, unayaona ni ya kawaida. Jiulize swali, hii dunia baada ya miaka 5, 10 inayokuja, wewe utakuwa ni nani? Asilimia kubwa ya Wakristo watajikuta wameiacha imani. Asilimia kubwa. Ili usiache imani, toa mwili wako kuwa sadaka ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada yenu yenye maana. Sema amen, amen. Ukiingia kwenye kutoa mwili wako, utaweza kuingia kwenye maombi na kwenye nguvu ile Mungu atakayokupa. Wakati unamwambia Mungu mimi nimeamua, ndipo naye Mungu anaachilia malaika zake ndani ya maisha yako. Kuna malaika ambao Mungu ameshawaachilia. Hebu fungua kitabu cha Waebrania. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema amen. Waebrania sura ya kwanza. Waebrania sura ya kwanza. Mungu akupe na wewe aina ya malaika waweza kushikana na wewe. Pamoja kwamba tunaye roho, lakini tuna malaika ambao Mungu ametupa. Hao wanapatikana pale tunapotambua Mungu yuko upande wetu. Sema amen, amen. Anasema mstari wa 13, Na 14. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Ni kusema hakuna malaika anayeketi kwenye kiti cha enzi. Sema amen, amen. Je, hao wote sio roho wa watumikao? Je, hao sio roho? Malaika ni roho. Ukisoma English anasema angels. Hao wote, wote manake wengi, ni roho watumikiao wakitumwa kuwahudumu wale wanaourithi wokovu. Kwa hiyo tuna angels, tuna malaika ambao wako upande wetu. Sema amen, amen. Hao malaika wanajiconnect na wewe kwenye mambo mengi. Namba moja, utoe mwili wako kuwa dhabihu ya kumpendeza Mungu, kuwa sadaka yenye maana. Kumaanisha dedicate your life, jitoe wewe mwenyewe kuwa dhabihu kumtumikia Mungu. Unaanza na maombi, unaanza na kusoma neno na kushuhudia wengine. Wakati unafanya hivyo pamoja na sadaka yako, unapofanya hivyo wale malaika wanaanza kusogea kutumika pamoja na wewe. Ukiacha kuingia kwenye utumishi wanaorithi ufalme wa Mungu, wewe ukianza kuondoka juu ya huo urithi kumtumikia Mungu, ndugu yangu nakwambia our angels hawatafanya kazi yote kukusaidia. Matokeo yake hizi roho zilizotoka katika bahari, hizi roho za kuzimu zinazotoka kuzimuni, watainuka katika eneo lako la kimaisha na hautapona. Hautapona. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja hapa, nikija kufundisha habari za kazi za malaika, siku moja nitafundisha hilo somo. Mtu mmoja Mkristo ana malaika zaidi ya 100,000. Mtu mmoja Mkristo ana malaika zaidi ya 100,000. Lakini hata siku moja hujawahi kumuona hata kwa macho malaika, na hujawahi kuona hata presence yake, hujawahi kusikia sauti yake, hujawahi kuona akifanya kazi na wewe. Ni kwa nini? Kwa sababu haujawahi kujifunza kujua kuna malaika wanaofanya kazi kukutumikia wewe. Biblia inasema hao malaika wanatumika, ni watumikao, wakitumwa kuwahudumia wale wanaourithi wokovu. Kwa hiyo tuna falme mbili, falme za giza, tumesoma habari zao. Anainuka mnyama kutoka kwenye bahari, mwenye pembe 10, mwenye vichwa sijui ngapi, mwenye vilemba na wenye majina makufuru katika vichwa vyao. Na hao wametumwa duniani kuhakikisha hautafanikiwa. Lakini na sisi pia Mungu ameweka malaika zake, ameweka roho wake ili aende kutumika na sisi kuweza kushinda hizo hali. Ili nijiconnect na ufalme wa Mungu, lazima niwe ni mmoja katika watu waliotoa miili yao kuwa dhabihu. Haleluya. Sema kwa sauti amen. Ndugu zangu, jitoe uokoe nyumba yako, jitoe uokoe watoto wako, maana hizi ni siku za hatari. Nyie vijana, hizi ni siku za hatari. Nawapa ushuhuda mmoja. Kuna binti mmoja, nisimtaje jina maana ni marehemu. Binti huyu aliwahi kuniona nikihubiri Karatu miaka ya nyuma. Sijui aliweza kupata namba yangu vipi, lakini akiwa chuo kikuu Songea, alinipigia simu akaniambia, nimeongea na kiongozi wa kanisa langu, tunaomba uje ufanye semina kwetu Songea. Sikuwahi kufika Songea, that was my first time. Nikaondoka nikaenda Songea, na siku drive gari, nilipanda mabasi. Nilifika Songea. Kwa hiyo alikuwa ni dada aliyefungua mlango, nikaingia kwenye madhehebu haya ya KKT. Mimi nilikuwa sijui mambo aliyotenda Mungu kule kwenye yale makanisa Songea, yakafika kwenye makanisa mengine, wakaanza kuniita. Chuo cha Songea kikafungwa na serikali, ikabidi wanafunzi wahamishiwe Dodoma UDOM. Yule binti akaenda UDOM. Siku moja Dodoma nilipokuwepo, akanipigia simu akanambia, nimepata mchumba baba, naomba nikutambulishe. Alipomleta huyo kijana mbele yangu, nikamwambia binti yangu, kabla sijaongea na yule kijana, nimemwona tu kwa macho, nikamwambia binti yangu, huyu Sio binadamu, amekuja kukua. Usimkubali. Dada alihuzunika, akaniambia nifanyaje, na nimemleta na ameshakuwa Mkristo. Nikamwambia hana Ukristo huyu. Yule dada hakuniamini. Siku mbili baadaye kichwa kimemuuma yule dada, kichwa kumaliza masaa mawili akafa. Lakini wakati anaongea kabla hajafa, wadada wanaokaa pamoja naye walisema yule kijana anamtokea, anamuua kimapepo. Na yule kijana hakuonekana tena. Katika ulimwengu huu hizo roho ziko nyingi sahihi. Nyingi, kwa ninyi watoto ambao mnaenda shule, nyingi zitakuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Inabidi umuombe Mungu, jitoe mwili wako kwa ajili ya Bwana, alafu Mungu anyanyue vipawa, watakapokuja uwatambue hawa, wasije wakakudhuru maisha yako. Iliniumiza roho, yule binti alikuja akafa. Hawa viumbe wana uwezo kuzuia maendeleo ya mtu yoyote. Unaweza ukajitahidi kutafuta, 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 ukafikiri utapata milele. Wakishapata nafasi kwako, wanakuwekea kama wazo la kufanikiwa, lakini halitatokea. Wanakuachia hisia ya kufanikiwa, lakini hutapokea. Kwa kuwa wameshajua wamekupatia wapi, hutapona. Wameshakushinda. Hawa viumbe, Biblia inasema hivi kwenye Ufunuo 15, watafanya vita na watakatifu. Mstari wa 2 na wa 4 mpaka wa 4, watafanya vita na ninyi, lakini vita vyenyewe si vya kumwaga damu. Watahakikisha eneo lako la kimaisha watalifunga, na wakikufunga kiuchumi wamekushinda, wakikufunga kifedha wamekushinda sana, kwa sababu utatoka hapo ukiona kama Mungu hakusikii, Mungu hakupendi, Mungu hakutaki, Mungu amekuhukumu, laana zinakufuata. Atakupa hiyo elimu, nawe utatoka ukiyasema maneno ya makufuru, ukifikiri unaongea maneno ya kawaida. Ufunuo Yohana 15. Nimesema 15 au 20? Hebu twende 20. Nataka Mungu afanye muujiza kwako. Sema amen, amen. Sema na mimi amen. Nataka Mungu afanye muujiza katika maisha yenu. Anasema mstari wa kwanza, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na minyororo mkubwa mikononi mwake. Akamshika yule nyoka, yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapata kufunguliwa muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi huko juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za hao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie lile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Nilikuwa nataka hapa malaika kashuka. Mimi nataka Mungu atembee pamoja na wewe, atembee kwa ajili ya kukusaidia. Sema amen, amen. Ashuke malaika wako aingie kwenye eneo lako la kimaisha. Yule anayeshuka kwa ajili ya kukutesa, Mungu amshughulikie asipate nafasi ya kukutesa. Sema amen, amen. Sema na mimi amen, amen. Nataka Mungu akupe kushinda zaidi ya kushinda. Piga makofi, sema sawa. Kuna hilo eneo sitaki ulishindwe, usije ukaingia kwenye kulia. Sema amen. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Danieli 8.
Daniel sura ya 8. Biblia inasema mstari wa 23. Na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uweza wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustawisha watu na kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu. Niangalie kwenye eneo hili kwa sababu ndo naona kizazi hiki tulicho nacho. Na wakati wa mwisho mfalme wao, yule mfalme, ile kingdom, ule mlima, yule mnyama aliyotoka katika bahari, ambaye atatoka katika nyakati hizi za mwisho akiwa na sura isiyokuwa ya huruma, anayejua siri au mafumbo yaliyopo ndani, na ana nguvu nyingi mno. Biblia inasema mstari wa 24, lakini uweza wake sio wake mwenyewe, ni wa yule mnyama, yule ibilisi, naye ataharibu kiasi cha kustawisha. Kustawisha ni kuprosper, maisha kuwa mazuri ya watu. Ataharibu maisha mazuri ya walio na mcha Mungu. Anasema watu na kufanikiwa, kufanikiwa, watu kufanikiwa, prosperity, yani inaenda kufika mahali. Niliangalia hivi juzi wakati wa pandemic ya COVID-19, namna ambavyo kila kazi ilifungwa duniani, kila biashara ilifungwa duniani, kila safari za watu zilifungwa duniani, kila shule na chuo kilifungwa duniani, kila taasisi yoyote ilifungwa duniani. Hakukuwepo kitu chochote kinachomove duniani kwa miaka miwili. Na ile ilikuwa kama anajaribu, na saa hii yule mnyama ameshaanza kuongea kwenye vyombo vya habari ya kwamba inakuja tena hatua ya pili ambayo ni mbaya zaidi kuliko COVID-19. Nayo anaenda anasema itakavyokuwa mbaya, dunia inaweza ikajikuta iko kwenye hali ngumu kiuchumi kuliko ilivyowahi kutokea, kuliko historia ya dunia. Sasa hii katika hali hiyo ikitokea, wameshaanza kuonyesha inaweza katokea mwaka huu mwishoni. Ikitokea, safari tena zingine za watu wanaosafiri duniani zitafungwa, biashara zitafungwa, viwanda vitafungwa, aina yoyote ya kazi itafungwa, na wanasema haijulikani itachukua kwa muda gani, na wameshatengeneza na chanjo itakayoweza kutumika katika kipindi hicho. Na watengenezaji wa chanjo wale ambao ni watu wanaoitwa wanasayansi wanasema sio chanjo ya kibinadamu nzuri, itakuwa ni chanjo itakayomfanya kila binadamu waweze kumjua na kumfahamu na kumtawala. Kwa hiyo hali yako ya kiuchumi lazima imilikiwe na watu, na hali hiyo imeshaanza kuwa saizi inakuwa katika hali ya kutambulishwa na dunia kwamba uchumi wa dunia hautaenda kama tunavyoenda leo kupeana pesa. Na nyinyi wenyewe Tanzania tunafahamu tumeshaanza hiyo zoezi, kulipa kwa lipa namba. Inaenda hivyo, itafika cash haitakuwepo mkononi, pesa haitakuwepo mkononi, mwenye simu ndiye atakayeweza kulipa na kuweza kununua, ataweza kuchukua na kufanya biashara. Sasa hivi biashara ya lipa pesa imekuwa kubwa. Akaunti za benki kwenye mabenki watu sasa hivi wanaweza wakazipata mkononi mahali popote bila kwenda benki. Imefika mahali karo ya shule huna haja ya kwenda benki, unaweza ukalipa kwa simu, unaweza ukanunua petroli ya gari kwa simu, unaweza ukaagiza chakula nyumbani kama Ulaya kila kitu wanaagiza kwa simu. Inafika mahali tunakwenda kwenye generation inaitwa generation ya cashless, hatutakuwa na cash mkononi. Benki za Marekani zilizo kubwa saizi zinafungwa, hawahitaji tena kuwa na benki, na mtu yoyote mwenye pesa hataruhusiwa kununua kitu chochote. Hawa jamaa wenye mtandao wanaweza wakasema huyu hana chanjo, kwa hiyo akaunti yake hairuhusiwi kufanya kazi.
Prosperity yako, maisha yako yataenda kwenye uchumi wa kuanguka. Tutashindaje? Wameanza sasa hivi kununua mashamba, wameshaanza kununua mbegu za dunia, wameshaanza kununua mbolea viwanda na viwanda vya mbegu. Wanatengeneza mbegu sasa hivi ambazo mbegu zenyewe wanazitengeneza ziwe na uwezo wa kubadilisha mifumo yako ya maisha, ya DNA yako. Kwa hiyo tunaenda mahali unakamata ugali, unaanza kubweka kama mbwa. Sijui tunaenda wapi. Hii mbegu tu ambayo sasa hivi inaitwa GMO. Hizi mbegu ambazo zipo za GMO zinasema si genetic modified organism. Tayari hizo sio mbegu ambazo zamani tulikuwa tunazitumia. Sasa hivi mbegu hiyo ukiipanda ni kuila, huwezi kuchukua hiyo mbegu yake ukaipanda ikaota, haiwezekani. Na imeshafikia sasa hivi wana inject vitu vingine ndani ili ije kuharibu akili zetu na afya zetu, watu wapate magonjwa yasiyopona, waondoke duniani. Tuko huko na wameshaanza kutangaza hivyo, na nimesoma nimeviona. Kwa hiyo tuko kwenye siku ambazo kila mmoja hapa aangalie anavyosimama. Usisimame kwa sababu ninahubiri hapa, simama hata nisipokuwepo hapa. Simama kule nyumbani kwako, simama katika kazi yako. Simamia imani, mambo yaliyonenwa yanatokea. Usipokuwa mwangalifu utajikuta parapanda inalia, wewe umeachwa, na tunakuacha upambane na huyu atakaye kumiliki wewe duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hizi siku ni za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Atatengeneza dini moja duniani. Na hii tayari, ndugu yangu, labda ujui, wameshatengeneza na makao makuu. Papa wa Roma pamoja na Waislamu pamoja na Wayahudi fulani pamoja na Wabuda wa Hindi na Wahindu wameshakaa pamoja, wamekubaliana kutengeneza one world religion, dunia moja, dini moja. Usipokubali hiyo dini, wewe ni adui, na itatangazwa serikali zote za dunia zinalazimu ikubaliane. Tayari Papa ameshasaini hiyo, na wameshajenga makao makuu Uarabuni katika karibu na milima ya Sinai. Majengo yao walioyajenga mwaka huu ndio wanayafungua rasmi na kutangaza kama amri duniani, dini zote tutataka ziwe moja. Jinsi gani watakavyoanza sijui. Watakaojaribu kupinga dini zao zinafutwa, na wakikubali hizo nembo zenu mlizozibandika huko za msalaba mtaziondoa, mtabandika nembo mtakayopewa. Ndio pale inakuja ufalme ule wa Nebukadneza, wakanyanyua sanamu, kila mtu wa kila taifa na lugha na jamaa waisujie sanamu ile ya ule mnyama, na watakaokataa watakwenda kutupwa katika tanuri la moto. Yale mambo yanarudi leo. Dini moja imeshatengenezwa. Wow. Halo. Mfalme mmoja atakayetawala dunia tayari, japo hatujamjua jina lake, lakini anatoka kwenye zile taasisi kubwa za fedha za wale matajiri wa G7. Tayari wale matajiri wakubwa wa dunia ndio wanaotawala serikali za dunia, zile G7 pembe saba zile. Bwana Yesu asifiwe. Zile taasisi za Umoja wa Mataifa, IMF, sijui wengine wanaita Economic Forum, sijui World Economic Forum. Tayari mnaletewa marais wenu kila siku, anaambiwa njoeni huku, hizi ndio kanuni zetu mnatakiwa kuzifanyia kazi, na hawawezi kuzipinga. Tayari wanamwandaa mtu mmoja kutawala dunia. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshasema kuhusu pandemic itakayokuja na uchumi. Nao watashinda dunia, mataifa yote yatatawaliwa na wao. Hatutaweza kuwashinda. Kwa hiyo, jamani, hivi vita mnavyoviona vinavyoendelea sio vya Ukraine tena. Rais wa Marekani nimemsikia kwa masikio yangu juzi amesema Marekani inapigana vita na Urusi. Nimesikia viongozi wa Ujerumani wanatangaza, jamani, tumeshaingia vitani, nchi yetu imeshaingia vitani na Urusi. Ukiona hilo, tambueni Ezekieli 37, vita vya Gogu na Magogu vimeanza.
Mfalme wa kaskazini anaanza kupigana na mfalme wa magharibi ambaye ni Marekani na nchi za Ulaya. Na zile nchi za Ulaya za magharibi zinakwenda kushindwa kwa sababu mfalme wa mashariki ambaye ni China ameshaungana na Mrusi, wameshaweka joint venture. Kusini ambaye ni Afrika na Waarabu wameshaungana na Mrusi. Jamani, nchi za Afrika zimeshapiga kelele, tunawaunga Urusi mkono. Na hivi sasa hali halisi iliyopo, tunaenda kuingia kwenye kuviona vitu vingine hatujawahi kuviona. Mgogoro ule unaenda kuipeleka Israeli kuingia vitani. 37 Ezekieli na 38. Dunia imefika mahali kanisa linanyakuliwa. Wow. Kanisa mpo? Sasa nikikuona na kuhurumia wewe ambaye hauko vizuri. Tenda kazi zako, fanya kazi yako, lakini kinywa chako kimkiri Yesu kila wakati. Hiyo ndio dhabihu yako. Magoti yako yasichoke kuomba, kinywa chako kisichoke kushuhudia. Zungumza tu hata wakikuchukia wote. Kadri unavyozungumza, wako malaika watasogea mbele yako, watakupigania. Kama ni biashara, hawataiharibu biashara yako. Za wale wanaomkana Yesu zitakufa haraka, ili wewe utunzwe kwa ajili ya unyakuo. Wewe Mungu atakulinda. Sema amen, amen. Na Mungu akupe hiyo neema. Tuko kwenye nyakati hizo. Inamisha kichwa chako nimshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, tupe kushinda kwenye asili ya wakati huu. Tupo kwenye nyakati tunakuhitaji kuliko wakati mwingine. Maisha haya pasipo wewe sisi sio lolote. Tupe neema, tupe na rehema zako. Tunajua tunaishi nyakati za mwisho. Tunaomba Roho Mtakatifu msaidie kila aliyoko hapa katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako uingie pamoja na wao kila eneo, wakafanye kazi pamoja na wewe, wakaonekane wakitawala pamoja na wewe katika upendeleo wa kila eneo, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Muda umeisha. Mungu akubariki. Leo kanisa kumekuwa baridi. Naona watu nimewaweka katika hali ya kufikiri, lakini kufikiria kwako kutakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hasa ninyi vijana, iweni macho. Tamaa zilizoko leo kwenye macho ni kubwa kuliko kawaida. Shughuli zote za dunia zilizoko sasa hivi mnaziona kwenye simu zenu za mkononi. Hizo simu za smart zinaweza zikawapeleka mbali na Mungu, mkajikuta mmemwacha Yesu. Msizitumie kuharibu ufahamu wako. Usizishike kuangalia vitu visivyofaa. Usiwasiliane na mtu kwenye simu usiyomjua. Sema amen, amen. Usisikilize muziki wa dunia. Kila anayecheza muziki wa dunia, nimeona huku ndugu zangu, kila anayefanya music ya dunia na akawa maarufu, kashatoa sacrifice kwa mashetani ili aimbe nyimbo za kumkufuru Mungu. Tayari wanasema wazi, hawafichi tena. Zamani hawa masatanisti walikuwa wanafanya vitu chini ya nyumba, hawataki waonekane. Sasa hivi wamekuja juu, wanasema wazi wazi. Sasa wewe ukianza kusikiliza nyimbo zenu za kina Diamond, jiulize maswali, unasikiliza ili iwe nini? Unayesikiliza nyimbo za hao watu wanaimba rap za dunia hizo, unasikiliza iwe nini? Wanamwimbia shetani, kama hujui lugha zingine za Kiingereza, wanamwimbia shetani kabisa. Mungu awasaidie. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kwa hamu ya kuimba, kuja hapa, piga mziki, imba hapa. Amen. Ukisikia namna yoyote ya kuabudu, njoo hapa. Jamani, hili si kanisa la kufunga watu wasije. Ingieni hapa, ombeni, pigeni magoti hapa. Nimewambia, wamesema mpaka mwaka 27 wanawake watakuwa wananunuliwa dukani, na nyewe unategemea kuolewa, shauri yenu. Watu watasema kuliko nioe mtu atakaye nitukana, heri nioe robot limnyama likae hapo. Sasa hii dunia imeisha, na watamuuza bei rahisi kuliko bei ya mahari wanayopewa watu. Kwa heri.